Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asante.
Kwa watazamaji wa BM Online TV, tunaendelea kufanya mahojiano na moja kati ya waimbaji wa muziki wa Tanzania anaitwa Lulu Diva. Kwa upande wako Lulu Diva, najua 2020 imeambatana na changamoto nyingi sana ikiwemo maambukizi ya virusi vya corona. Kuna namna moja labda ambapo ulitamani labda kufanya zaidi ya hapa, labda kuna vitu ambavyo umekwama?
Sana, yani sana, kwa sababu sawa, yani kwanza nilikuwa na plani kuhusiana na EP yangu. Ile ni moja ya kazi ambayo nilikuwa nataka niende inipeleke mbali zaidi, hasa nje, kwa sababu kuna kolabo za nje ambazo nimefanya, ikiwemo ni East Africa. Nikizungumzia East Africa nazungumzia Kenya na Uganda. Kwa hiyo I was think kama nikishatoa EP nifanye na nini? Nimetoa EP ilikuwa tarehe 23 mwezi wa tarehe 13 mwezi wa 3. Tarehe 20 na ngapi hivi corona imeanza. Mipaka ikafungwa. That was work. Ilikuwa ni ngumu kwangu na mipango yote ilizimika. Kwa hiyo corona ina vitu vingi sana. Nilipanga kufungua baadhi ya biashara zangu, imestuck. Ndio maana yani corona ilivyoisha vitu vikaa, yani napambana vitu very soon watu watakuja kuona ni vitu gani ambavyo niliwaandalia. Kwa hiyo corona ilitokea, lakini tumpongeze rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli alivyokuja kutupa moyo na kutupa amani ya kusema kwamba corona hata kama ipo isitufanye sisi tushindwe kuendelea na maisha, kwa sababu la sivyo tungekufa njaa.
Okay, lakini kwa muziki wako watu ambao wanakuwa wanafuatilia na watu sasa hivi wamekuwa wako wise kuhusiana na swala la muziki. Mara nyingi kuna baadhi ya watu labda wanapima ubora wa muziki kupitia online, labda wakiona ngoma imetrend YouTube ndo wanasema hii ndo ngoma kali. Ni kweli ni moja kati ya vipimo vya muziki mzuri?
Sidhani kuna ngoma mtaani ni kali zinaiti, lakini japokuwa saizi tulipofika katika hizo platform pia tunaziangalia, kwa sababu hivyo pia ni mojawapo ya kukupima. Haimaanishi ukikosa tuzo wewe sio mwanamuziki mzuri, lakini pia ukipata tuzo ina heshima pia. Kwa ina maana pia ina uzuri lakini ina ubora pia, lakini pia haimaanishi kwamba ukiwa hujaingia trending basi wewe haufai kuimba, no.
Kwa upande wa Tanzania kwenye swala la tuzo ni moja kati ya vitu ambao ni muda mrefu hakuna tuzo kwenye muziki wa Tanzania. Unadhani labda kutokuwepo kwa tuzo za muziki Tanzania inasababisha labda kutokushindana, yani ushindani wa muziki unakuwa mdogo?
Yaani tuzo ni heshima. Asikwambie mtu hata kama ukiwa upewi chochote kwenye tuzo, lakini ile appreciate, yani appreciate inakufanya wewe uzidi kuendelea kufanya kitu kizuri. Kwa mimi natamani sana tuzo zirudi na zinaongoza, yani hata wenzetu wanaongeza juhudi, wanafanya ni kwa sababu wana ma BET, wana sijui, yani wana awards nyingi, yeah.
Okay, 2020 tumeona ushindani ni mkubwa sana. Na upande wako wewe kuweza kufanya EP imetoka na umefanya collaborations za East Africa, ngoma kubwa tumezisikia. Tumeona mpya, yani Lulu Diva mpya, sio yule ambaye alikuwa yuko kwenye level ya kawaida.
Yeah.
Kama ingetokea kuna tuzo za Tanzania, Lulu Diva ni moja labda tuseme kati ya mwanamuziki ambaye angechukua tuzo kwenye kipengele kimoja hapo. Ukipata nafasi ya kumpa tuzo kwa mwaka 2020 mwanamuziki wa kiume aliyefanya vizuri kwa upande wa waimbaji, utampa nani?
Mimi sitaki bwana. Kwa upande wa wanaume, kwa mimi hapa 2020 nitampa tufanye nitampa Diamond kwa kweli. Of course, kwa sababu amefanya kazi kubwa na sio nje tumeona, yani ametoa hiti nyingi, ngoma kali na zinapigwa na anachukua tuzo. Kwa hiyo yani mnyonge mnyongeni, yake yake mpeni. Yeah.
Nice. Vizuri sana kwa kitu ambacho tumesikia kutoka kwako. Album nazo tumeziona zimetoka na wasanii kwa mwaka huu hapa wamefanya vizuri, yani tuseme muziki umechangamka. Kwa msanii ambaye acha hizi collab, yani your dream collab ya international, kwa acha hizi ambazo umezifanya, labda una focus siku ukifanya pale utakuwa yeah, Lulu Diva huyu hapa ambaye tunamuona international, atakuwa ni nani?
Ya Ulaya au ya hapa Afrika?
Tuanzie Afrika twende US.
Afrika nifanye na Wizkid, Nifanye na Tiwa Savage. That will be, yeah, yani, and that my dream. Nje bwana mfanye na Cardi B Mnyamwezi.
Alright. Kitu kizuri sana maana watu ambao umewachagua ni watu fulani ambao tunawaona kwenye ramani ya muziki wa East Africa, wa dunia kiujumla. Watu wangependa kujua Lulu Diva kwa mwaka huu hapa na jinsi anavyofanya muziki wake, labda kwenye ngoma zako zote ambazo umezifanya mpaka sasa hivi, kuna ngoma ambayo ungepewa nafasi ya kuirudia unahisi kuna kitu ungebadilisha? Ngoma gani hiyo?
Ile Give It To Me. Baby nionjeshe. Unajua ile ngoma yangu inaitwa Give It To Me. Naipenda. Zile Gucci, Fendi, Missinaga. Yani ina maneno fulani hivi ambayo sasa hivi nikijiona na switch, yani maybe wakati naimba I didn't understand, yani kwamba kwa sababu niliandikiwa ile ngoma na Mavoko. Kwa hiyo sikuwa na niko ndani yake sana. Lakini sasa hizi unajua kipindi kile ndo naanza muziki. Kwa hiyo kuna vitu vingi nilikuwa ndo naanza kujifunza, kuna vitu vingi. Sasa hizi nauelewa sana muziki. Naelewa, yani hata kama niko na producer hapo, naweza kumwambia producer hapa, no, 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 hii imekuwa too much auto tune, yani hivyo. Kwa hiyo ile nikirudia tena naua. Haki ya Mungu.
Alright. Hatukatai, ni kitu kizuri sana. Kwanza mimi niseme nakushukuru sana kwa ushirikiano ambao umeonyesha. By then tunategemea makubwa mengi kutoka kwako.
Yeah. I say kuna mawe yanakuja. Yeah. Watu watakuwa hawana maajabu tena muda huo, yani wasubiri. Kuna kitu kikubwa tu kinakuja mbele yetu. Kwa hiyo mimi akaunti yangu tu ya Instagram imezingua, imekuwa disabled. Sipatikani Instagram sasa hivi, lakini niko katika kuifuatilia. Then as soon as possible ikisharudi tunaachia dude la kufungia mwaka. Yeah.
Mimi nikushukuru sana Bwana Lulu Diva.
Shukrani sana.
Yeah, nakushukuru sana. Kwa hiyo watu waendelee kufuatilia tu kazi zako, ni moja kati ya kitu kizuri sana. Cha msingi na cha maana zaidi, endelea kutazama kwenye BM Online TV. Mimi naitwa Nemikim the Creator, dada yako.